Mwaka wa 2025 ni mwaka wa ibada, ni mwaka wa utawala wa miungu. Narudia tena, ni mwaka wa utawala wa miungu. Aidha atawale shetani au atawale Mungu. Kwa jinsi gani ambavyo wanatawala? Kwa njia ya ibada. Kwenye hizo ibada nini ambacho kinafanywa? Ni sala, madhabahu, sala na utoaji. Panakuwa na matoleo. Sawa sawa, eh? Haleluya. Kwa hiyo huu mwaka wa 2025 Mungu ana uwezo au anaweza akatawala kulingana na wewe wa duniani, huyu Mungu umemhitaji, ibada ambazo wewe unazifanya. Ndio maana huu mwaka pia utakuwa ni mwaka wa sadaka. Kutakuwa na makafara mengi sana. Na bahati nzuri watu ambao wanajua kutembea katika roho walianza mwaka jana. Walianzia mwaka jana. Ili hawa watu wa Mungu wao wakianza sasa hivi, wao siku nyingi wameshaanza. Ndio maana ukiangalia mwaka 2024 watu wengi wamekufa sana. Watoto, watu wazima, ajali zimekuwa nyingi. Kwa nini? Wanajua fika mwaka unaokuja ni mwaka wa ibada, ni mwaka wa kujibiwa, ni mwaka wa majibu. Kwa hiyo wao wakaamua waanze kutoa makafara mapema. Mwaka uliopita watu ni hivyo. Lakini pia hata mwaka huu pia hivi vifo ndio vitazidi kuongezeka, makafara kwa upande wa nani? Wa shetani. Lakini sasa naelewa vizuri eh? Yaani kwa wale washirikina, wale wachawi, mtaona mwaka huu kama ni uchawi utafanywa nje nje, wazi. Narudia tena, mwaka 2025 mtauona uchawi ukifanywa wazi wazi, watu bila kuogopa, wazi wazi. Yaani utarogwa ukiona. Narudia. Yaani utashuhudia unarogwa ukiona kwa macho. Kama kabisa umefungua biashara, kabisa kabisa utashuhudia mtu anakuroga kwa macho, tena akijiamini. Watu wa nani hao? Hao ni wa shetani hao. Kama ni ndoa yako itarogwa ukiona kwa macho. Yaani hawa wachawi mwaka unaokuja hawatajificha tena, watakuwa wazi. Kwa nini? Majira yanasema ni wakati wa ibada. Mtaona hawa ambao ni sijui ni Freemason, sijui na nani hawa, nini hawa wanaitwa hawa? Nini hawa wanaitwa hawa? Kile kikosi cha watu 103. Wanaitwa nani hawa? Kuna okay, baadaye nitakwambia nilikumbuka. Mtaona kufanya waziwazi. Mtashuhudia ibada za mapepo zikifanywa bila aibu. Makanisa haya ambayo yamevaa vazi la kondoo kwamba sisi ni watu wa Mungu, lakini ndani ni wachawi, wataufanya uchawi wazi hivi kabisa. Mtaona madhehebu haya kabisa watazindua kabisa. Leo tuna ibada labda ya kitu fulani kabisa kabisa ni ya kipepo. Huu mwaka huu naongea maneno yangu haya ambayo Mungu ndo ameniambia niyaseme hapa, niyaseme kule YouTube, niyaseme kwa watu hapa Arusha. Haya maneno hayaanguki, halianguki hata moja, yote yanaenda kutokea. Alafu nitakwambia nini ufanye. Haleluya. Sasa kwa sababu tayari wewe haya umeshayajua, nini ambacho na wewe unatakiwa ufanye? Na wewe unatakiwa uwe na mwaka wa nini? Wa ibada. Ufanye nini? Uwe mtu wa sala, uwe mtu wa madhabahu, lakini pia uwe mtu wa sadaka. That's why hata sisi muona mwaka huu leo tunazindua leo utoaji. Muona kuna vitu hapa eh? Tunaenda mahali kutoa, tunaanza sisi kutoa sadaka mahali ambapo Mungu ametuongoza. Kwa nini? Ili kila uchawi, kila ujinga wa ibilisi unaoinuka juu usiwe na nini? Usiwe na nafasi. Kwa nini? Huu ni mwaka wa sadaka. Ni mwaka wa sadaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya ninayoongea hapa, kuna watu hata leo hii mbona leo hapa hawajaja. Badala leo ndo mtu atakuwa awepo tu. Yaani kabisa watu unawaonea huruma kwamba watu hawajui kwamba rohoni kuna nini kinaendelea, watu hawajui. Wanafungwa ili Ibada wasifanye. Ibada kama ya leo ndio kabisa itakuwa mtu awe amekuja kabisa vizuri, kabisa amejipanga. Kaangalia sasa na hii sio tu hapa kwetu hapa. Kaangalie pia na makanisa mengine, utaona kuna shida ya mahudhurio ya kote, utagundua. Kwa nini? Wanajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huu mwaka tunaoanza huu, mimi Mungu aliniambia tuingie kwenye mfungo. Kwenye mfungo. Na huu mfungo sio mfungo wa mchana, ni mfungo wa usiku. Usiku msile. Yaani okay. Niliwaambia kwamba kila mtu aandike nini mahitaji yake. Hayo mahitaji unayoombea mpaka yawe. Yaani tunafunga kwa siku ambazo hazijulikani. Ikibidi mwaka mzima ni sawa, mfungo wa usiku, hakuna kula usiku. Kama wewe una njaa sana, kale, utajua mwenyewe, kale. Wewe kale. Maana miaka yote unakulaga yote. Ila kwa kipindi hiki una mambo yako, unaombea familia. Kipindi hiki make sure kula asubuhi unavyotaka, kula mchana unavyotaka. Ikifika 12 ndi mwisho. Alafu mida ile ya jioni usile vyakula vizito sasa, maugali, ukashiba manyama huko ndi. Sasa huo sio mfungo tena. Hapo mkula daku sasa. Daku la mchana hilo. Kama ni kula ndindi ni asubuhi huko. Mida ile ya kwanza saa 12 pale usile tena. Labda unywe tu juisi au supu basi umaliza. Kwa nini? Ni mwaka wa nini? Mwaka wa ibada huu. Otherwise yatakayokupata nitakuonea huruma. Nakwambia huu mwaka watakaofanikiwa sio wenye akili, sio wenye akili, ni watu wa ibada. Narudia, watu wa YouTube kule mnaonisikiliza, watu wa hapa kwenye video, watu wa audio, narudia, huu mwaka hatufanikiwi kwa sababu tuna akili, kwa sababu tumesoma. Tunafanikiwa kwa sababu tunaye nguvu ya ibada. Hata rais atakuwa rais kwa sababu ya nguvu yake ya ibada. Hata mbunge ambaye muda huu ananiangalia hapa, Bwana anamwambia kwamba utakuwa mbunge, utakuwa mbunge kwa nguvu yako ya ibada. Kwenye nini? Kukaa madhabahuni, kwenye maombi na utoaji. Mwenzako anaua watu makafara huko, wewe hata muda wa kanisani hauna, hata muda wa kutoa huna, alafu ufanikiwe. Wenzako wanalala kwenye madhabahu zile za kichawi, makaburini, wanalala huko mwaka mzima. Kuna ndugu mmoja ambaye nafikiri mwaka 90 na ngapi? Nafikiri 2000 kama sikosei, au 2005. Huyo ndugu alikuwa anahitaji uongozi, akaenda katika nchi fulani, wakaenda kumfukia kwenye kaburi la mtu ambaye amekufa, yani ambaye amekufa muda sio mrefu, anatoa mafunyo, akafukiwa. Akakaa pale siku hizi siku tatu. Yule bwana kabisa alishinda uongozi wake. Kwa nini? Amekaa kwenye madhabahu yake, akaamua kujitoa, nitakaa hapa, huu uongozi nachukua. Na akachukua kweli. Narudia tena, huu mwaka hutafanikiwa eti una akili nyingi. Hakuna, hakuna. Lakini pia njoo pia hata katika milenia huu mwaka, si ndio? Kaangalie leo hapa tuko katika mwaka ngapi? 2000 Si ndio? Tuko kwenye milenia hii ya 2000. Katika miaka hii yote hii ya 2001 mpaka 2999 ni utawala wa kiroho. Yule ambaye Mungu wake ana nguvu ndio ambaye anafanya nini? Anatawala. Kwani okay, hebu tuongee tu ukweli. Tuongee tu halisia hapa, ukweli ambao wazi. Nenda hata kaangalie hapa Tanzania, si ndio? Watu ambao wanafanikiwa wakoje? Wana ibada zao. Angalia, wanaunganishana. Wewe njoo kaa hapa. Wewe njoo kaa hapa. Hawaangalii mtu amesoma, hajasoma, njoo kama ni kazi chukua hiyo nenda. Hawaangalii mtu amesoma, hajasoma. Anawekwa tu. Sio akili. Sio akili, nguvu ya ibada. Kwani mnaona? Naomba nitoe mfano wa wazi. Sawa? Mfano wa wazi na mnaujua. Waziri wa afya. Mfano kabisa wa wazi. Mama nani yule? Mama nani? Jenista Mhagama hajasomea mambo ya health, mambo ya nini? Mambo ya afya. Yule ni mwalimu. Amesoma hapa nani hapo wapi hapa? TTC pale Korogwe.
Ni mwalimu lakini eti yeye ni waziri wa afya. Kweli? Sio akili, ni ibada. Huwezi kujua huyo Jenista yeye na Mungu wake wakoje. Kwa hiyo Mungu haangalii katika mwili kasomaje. Haangalii. Kwa sababu labda yeye ni mcha Mungu sana au ni mtu wa maombi sana, ni mtoaji sana mbele za Mungu, anapewa nafasi bila kuangalia amesoma au anapewa hiyo, chukua. Hata pia yule mteuaji saa hiyo akili inakuwa haipo. Huyu nafikiri huyu ana moyo mzuri, atanifaa, njoo kaa. Haangalii sifa. Kwa nini? Ni mwaka 2000 milenia. Namba 2 nini? 2 0 0 si 2 hapa. Ni miaka 1000 nini ya miungu. Wanaoshinda kuanzia mwaka 2000 mpaka 2999 ni kwa sababu ya miungu yao. Kwani hamuoni? Hamuoni hata Magufuli aliingiaje kuwa rais? Ni kwa akili? Hapana, hapana. Hakuna cha demokrasia wala demonstration. Hakuna. Hakuna cha boksi la kura wala hakuna. Wanaoshinda ni wenye nguvu. Ipi ya ibada? Naelewa vizuri? Ndio majira ndio yanaongea hivyo. Juzi hapa watu wanalalamika, unajua tena mwenyekiti yule mwenye nguvu ya ibada anaenda. Lema amechukua watu wake pale, kaweka pale juu pale, wakakaa mpaka usiku kimya. Jamani, turudi tu nyumbani. Hawana cha kufanya. Kwa nini? Nguvu ya ibada. Njoo angalia rohoni, wanafanya nini? Cheki sadaka ambazo wanazitoa. Alafu ushinde. Wewe unaambiwa hata toa zaka, zaka huwezi kutoa zaka. Unataka ushinde. Unaambiwa hata njoo kanisani huji. Muda wote huko tuko mabungeni huko, njoo afu huji. Huko tuna na biashara zako, njoo huji. Wenzako wanakaa madhabahuni kwao. Wanakaa huko kwenye vilinge, wanakula nyama za watu, wanamwaga damu, wanafukia makondoo akiwa hai, wanafukia. Lakini huyu Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana nibariki, nishinde mwenyekiti. Amen. Kama ushindi. Huwezi kushinda, huwezi kushinda. Huwezi kushinda. Kuna sadaka lazima ufanyaje? Usitoe. Mimi nimeanza jana saa 6 usiku. Nimeomba jana mpaka saa 9. Kwa hiyo najua mwaka huu ni mwaka wa sala. Mwaka wa sala, ni mwaka wa kukaa madhabahuni, sala na utoaji. Na bahati nzuri pia Mungu akaniambia, nataka ukalishe watu ni chakula, sadaka. Si hizo hapo. Nimeambia pia na watu wengine ambao kabisa wao na wenyewe wanajisikia kuungana na mimi kwenye sadaka hizi, wafanye, wanafanya. Naelewa vizuri eh? Huu mwaka tafuta madhabahu, tafuta maombi, tafuta nini? Sadaka. Matatu haya. Unatoboa. Nyinyi ni mashahidi. Mimi nilikuwa na mfungo mwaka jana wa kutokula nyama. Kuna aina ya maisha ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa siipendi kweli hayo maisha. Nikaamua kuingia kwenye mfungo wa kutokula nyama. Hapa si, hata kibidi ni miaka yote sawa. Lakini mpaka nione level yangu ya maisha imepanda, imesogea. Kweli mpaka malengo yangu ya mwaka 2024 yametimia yote, tena na zaidi. Tena na zaidi. Haikuwa rahisi. Mimi nilikuwa sili nyama, sili, nafunga, naomba usiku wote. Lakini na sasa nakula maana tayari nimejibiwa. Sasa si tayari mission complete. Kama ni maisha ile level tayari nishaihama, nishatoka. Jamani, kuna mahali nilikuwa nyewe mjue, nilikuwa. Lakini Mungu amenitoa. Amenitoaje? Nimefunga, naomba. Sababu najua kabisa mwaka unaokuja ni wa ibada, lakini pia niko wapi? Kwenye milenia. Okay, kwa mfano mwaka 3000. Ni mwaka 3000 labda na 3000 na mpaka 3900 hiyo. Ule mwaka ndio mwaka ambao watu watatana na Mungu kabisa. Huyu Yesu watamwacha kabisa kama lakini akiwa hajarudi. Unasikia vizuri eh? Ndio hesabu siku ya tatu ni ya mwilini, ni siku ya ardhi. Kwa hiyo mwaka 3000 watu masuala ya Mungu, Yesu, Paulo, Biblia haitakuwako tena, itakuwa hakuna. Kwa Kwa nini? Ni milenia ya kimwili. Ukienda mwaka 4000 wenye akili ndio ambao watashika ulimwengu. Ukienda mwaka 5000, mwaka 5000 ni watu wenye vipawa, sio tena akili, sio tena nini mwili, wenye vipawa ndio ambao watamiliki na kutawala. Ukienda 6, mwaka 6000 ni watu wenye mamlaka, wenye mabavu, wenye nguvu. Ukienda 7, wavivu ndio watawala. Mwaka 7000 hiyo, wavivu ndio watamiliki. Ndivyo hesabu zinapokwenda. Jamani, angalieni pia nani kuanzia mwaka 1000, sawa eh? Mwaka 0 mpaka 1969 ni mwaka nini? Wa nuru na giza, watu kujitafuta, kutafuta nuru, si ndio? Imekuwa hivyo. Hata pia Yesu amekuja kipindi hicho, si ndio? Mimi ni nuru ya ulimwengu, si ndio? Kwa sababu nini? Milenia yake ni nini? Ni ya nuru. Sijui mnanielewa? Yaani utabiri wa Biblia huwa haukoseagi, haukosei. Haukosei. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Anakuja hapa jamani, njoni hata muangalie mambo si ya injili ya wokovu kuanzia mwaka 2000 ipo tena? Hakuna. Narudia, wale watu wa audio, watu wa video, YouTube, angalieni mambo ya injili ya wokovu kuanzia mwaka 2000 kuja kwenda huko nyuma, alafu 2000 mpaka leo hii. Leo hii hamna tena injili ya wokovu. Kwa nini? Muda wake umeisha. Hakuna ambaye hamjui Mungu sasa hivi. Hakuna. Sasa hivi watu ni maombi tu na miungu yao. Yule ambaye sasa hivi ndio anafanya injili amechelewa, yuko nje ya muda na hakuna mtu anasikia. Sasa hivi watu wanataka kusikia wanafanikiwaje, wanabarikiwaje kwa miungu yao. Nifundishe mtumishi, niombeje nibarikiwe kwa Mungu wangu. Sio tena injili. Kwa nini miaka hii? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwaka 2025, mwaka huu ambao tumeuanza, naomba tu uwe na mfungo. Mahitaji haya ambayo umeandika, tunaanza leo kuyaombea, lakini kuanzia leo au basi anza kesho kabisa, tengeneza mwili wako, usile usiku mpaka utoboe, mpaka uende, mpaka maisha ibadilike. Mimi na wewe tuombe mpaka maisha ibadilike. Ndio, kaa madhabahuni. Nikwambia leo tuna maombi ya ghafla, dharura, uje kaa, omba usiku, piga sala. Na kabisa wengine hapa mna watoto, ili wainuke vizuri, omba, yani funga, yani shika jumla jumla. Kuna baadhi ya wazazi mko easy, mko sana warahisi. Mnaachia tu mambo yanakwenda vile ambapo havifai na mnaangalia. Msiangalie. Huu ni mwaka wa kumiliki. Kwa nini? Kwa miungu yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutaomba pia na leo, na mstari ambao utasimamia ni Mathayo 11:12. Hebu soma tu mstari. Ndio mstari ambao utakuwa nao huo. Hebu soma
11.
12, hebu soma. Hebu tu msikie vizuri hapa. Mimi sipigi story. Sipigi story.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa,
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa. Ndio
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
ufalme wa mbinguni, malizia,
hupatikana kwa nguvu,
kwa nguvu. Umeona eh?
nao wenye nguvu wauteka.
Nao wenye nguvu ndio wanafanya nini? Wanateka. Sasa wewe usiombe. Wewe usifunge. Wewe usifunge usiku kula, utatekwa wewe. Utatekwa wewe. Haleluya. Wewe usiombe, usiwe mtoaji, usikae madhabahuni, utatekwa wewe. Kwani hamuoni? Jamani, haya mambo hata kimwili si mnayaona? Si ndio? Hata pia kwenye mambo ya uongozi wa nchi si mnaona? Wenye nguvu ndio wanachukua nchi, sio wenye kura. Kura za kwenu nyinyi, kura za kwenu. Lakini mwenye nguvu anachukua.
Nafahamu uchaguzi ule wa mwaka 2000 na ngapi? Na 15, Lowassa na Magufuli. Kura ni za Lowassa, lakini mwenye nguvu Magufuli ndo amechukua yeye. Haiangaliwi kura. Takaa sana, takaa sana. Na kabisa hii nawaambia Watanzania muelewe, tena watu wa Mungu, hiki sio kipindi cha kura. Ni kipindi cha mtu mwenye nguvu. Kura ni kama tugeresha tu hivi, wenye nguvu. Na rafiki yangu mimi ni mlokole, ameokoka. Ninavyoongea sasa hivi ni mwenyekiti mahali fulani hivi. Mimi namfahamu rafiki yangu, namfahamu vizuri. Namfahamu vizuri. Namfahamu vizuri kabisa vizuri. Ni mwenyekiti sasa hivi huko. Lakini ona nguvu. Tafuta watu wenye nguvu, muungane. Usikae na mtu dhaifu dhaifu. Tafuta mtu mwenye power. Connect hapo. Kaa naye, akupe miongozo, fanya, nenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jitie nguvu kwa damu ya Yesu. Jitie nguvu. Usiishi maisha ya ovyo ovyo tu. Mwaka unaenda una mwingine uko vile vile, huo ni ujinga. Wewe ni mvivu. Na wakati wa uvivu ni mwaka 7000. Sasa mpaka mwaka utakuwepo. Yaani utakuwepo. Maana wakati wa wavivu kutawala ni mwaka wa 7000. Sasa wewe uko mwaka wa 2000, mwaka wa maombi, mwaka wa sala, mwaka wa maombi, mwaka wa madhabahu na utoaji. Alafu usiwe mvivu, siwe, itoe, omba, lazimisha mwili mpaka uelewe. Kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo mbali mpaka ikubali. Unajua ukianza kuomba mwanzoni ni mtihani kweli, naelewa. Lakini force unalazimisha. Mimi nikawa naamka kabisa usiku kabisa, kwa sasa macho ni mazito, umechoka. Katika jina la Yesu. Hebu ngoja niombe, nilikuwa nimelala. Karabasite ndiandarabasika. Mara unashangaa umepita si kama kamnyama. Upa! Umeamka, mama, unaendelea. Bwana pia akushtue, akupige tukio ili pia ushtuke, upige prayer. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba pia niseme, niongee sana na kule YouTube. Watu wa Chadema, watu wa kule Chadema. Naomba niongee YouTube kule. Watu wa Chadema, Mbowe bado muda wake haujafika mwisho. Mpaka kipindi cha mama kuisha ndio mwisho wa Mbowe. Kwa sababu Mbowe katika roho lipo kusudio la Mungu, kwa sababu ya mteule wa Mungu. Kwa hiyo msing'ang'ane kumtoa Mbowe muda huu katika wenyekiti. Bado muda wake upo katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu atavitengeneza, msiharakishe. Mkimtoa mmeua chama, chama hicho kitakufa kabisa. Katika miaka hii mitano bado kuna hazina ambayo Mungu ameweka ndani ya Mbowe kwa ajili ya nchi. Msifosi. Achaneni na masuala ya kura. Lakini pia Mheshimiwa Mbowe na yeye pia niongee naye hapa. Na wewe ambaye muda huu unaniangalia pia chukua ujumbe umpelekee. Atumie nguvu kuwa mwenyekiti, achane na masuala ya kura. Sababu lipo kusudi, otherwise chama kitakwenda kuanguka. Hii ni kwa upande wa Mbowe. Upande mwingine ni upande wa spika wa bunge Tulia Ackson, Ackson? Ndio, na yeye pia hivyo hivyo, ushindi wake ni wa nguvu, utumie nguvu, maana pia Bwana amekuweka pale bungeni kwa makusudio yake. Kwa hiyo unatakiwa ushinde na utumie nguvu. Achana hizi habari zingine hizi, tumia nguvu. Mimi nasema ambacho Mungu ameniambia. Siangalii ulimwengu nasemaje. Mimi nasema ambacho Mungu ameniambia, tulia hivyo hivyo. Lakini pia mmoja nisimtaje, nisimuongee hapa maana nitamwekea vita. Na yeye pia atumie nguvu. Ndani yako Mungu amekusemesha kuhusu habari ya uongozi ulio mkuu Tanzania. Pia na wewe pia utumie nguvu. Tumia nguvu. Tumia nguvu ya ibada, nguvu ya sadaka, nguvu ya madhabahu, nguvu ya eneo. Tumia pia nguvu ya eneo. Utaweza kufanikiwa. Lakini pia kuna baadhi pia ya wabunge mmenitafuta kabisa. Kuna wengine Mungu hajawapa kuendelea, wengine pia Mungu hajawapa kuingia, ila kuna wengine kabisa Mungu amewasemesheni.
Kwamba mwaka unaokuja kuna nafasi za ubunge. Lakini kuna wengine pia Bwana amewasemesha kuhusu habari ya uwaziri mwakani. Mfanye leo huo waziri au huo unaibu waziri au hizo nafasi unazitengeneza leo mwaka huu wa 2025. Kwa njia gani? Madhabahu, sadaka, maombi, matatu hayo. Bwana asifiwe sana. Hayo ndio ambayo Mungu ameniambia watu watatu kuhusu wao. Kwa sisi watu wa huduma ya Kristo, watu wa huduma ya Kristo tulioko hapa Arusha na mikoani, Bwana akanisemesha ya kwamba watoto wenu katika kipindi ambacho hujawahi kukaa karibu na mtoto wa kwako, ndio kipindi hiki. Ukikaa tu mbali na mtoto, nimeonyeshwa anafanyaje? Anaondolewa. Kwa sababu ni kuna sadaka ya makafara, na wanalenga watoto na watu wenye uwezo, watu wenye ability, wenye vipawa. Kwa hiyo kuna kafara ambazo zimeagizwa zitolewe za watu kufa. Kwa hiyo watu wa huduma ya Kristo na watu wote tu mliko mikoani kule na YouTube kule, kama una mtoto ni wakati wa wewe kuwa naye karibu sana, wakati wa kumuongoza, wakati wa kumshauri, pia wakati wa kumuonya, lakini pia na maombi, utoaji pamoja na madhabahu. Kwa nini? Kuna makafara ya watoto yataendelea. Narudia tena, msipuuze jamani, msipuuze, sawa? Msipuuze hivi vitu. Kuna vifo vya nini? Vya watoto. Msione mimi kila siku hapa naombea watoto, ni Mungu ananisemesha kuhusu habari ya nini ya makafara haya. Kwa hiyo mtunze watoto wenu, msikae mbali, usikae mahali hivi alafu haujui mtoto yuko wapi. Kaa hapa, jua mwanangu labda yuko labda kwa Majoani au yuko kwa Mwasesi. Yaani ujue, usikae tu hujui mtoto yuko wapi. Wale ambao pia mna watoto ambao pia wako nje ya nchi, isiishe wiki nzima haujui mtoto ana hali gani au yukoje. Au mtoto wako yuko mkoani, haujui yuko yukoje, wewe unaishi tu unaenda tu. Huu mwaka huu kuna makafara ya watu kuondolewa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna viongozi wakubwa wanne wakuu pia mwaka huu na wenyewe wanafanyaje? Wataondolewa, na Mungu ndio ambaye atawaondoa, kwa sababu pia wanazuia watu wengine wasifanikiwe huu mwaka. In short, ni mwaka wa nini? Wa utoaji. Kuna watu lazima watolewe. Lakini pia kuna wengine hawatarudi bungeni kwa sababu watakufa. Kwa sababu ni wabishi. Bwana ameshawaambia wasirudi, lakini wao wanataka kurudi, wataondoka. Maneno yangu hayaendi chini, kwa sababu ni Mungu ndiye ameniambia. Ni Mungu ndiye ameniambia. Sasa washindane na Mungu, waone, yani waone ni mimi ninayeongea, alafu wasimzingatie Mungu. Na bahati mbaya hakuna ambacho nimetoa unabii alafu kisitokee. Hakuna hata moja. Kwa hiyo kuna watu mmeambiwa sasa hivi mna force, mnalazimisha. Lazimisheni, endeleeni hivyo hivyo kuforce. Mungu hadhihakiwi. Endeleeni kuforce hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mwaka wa nini? Ni mwaka wa ibada. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia lingine ambalo Mungu amesemesha pia, nimeona dini kuharibu wakati wa Mungu. Dini kabisa, kuna wakati ambao kabisa Mungu amekupangia. Haya. Kuna wakati ambao Mungu amekupangia kubariki. Nimeonyeshwa dini au dhehebu lako linaweza likawa sababu ya kufanya ukafeli. Ndicho nilichoonyeshwa. Nimeonyeshwa madhehebu dini. Najua mnaelewa hapo kusema hivyo Yaani nimeonyeshwa kuna kwenye maono nimeona ni picha ya dhehebu moja ambalo sio la Pentekoste. Nikaona wanaingiza watu, hao watu wanakwenda kutoa mafundisho ya kuwazima watu wasifanikiwe, ya kuwazuia watu wasiende. Kwa hiyo pia ni mwaka ambao pia dini pia ibilisi atazitumia zile ambazo hazina Mungu, atazitumia kuwafunga watu wasifanikiwe. Masikini aendelee kuwa masikini na afya hapo hapo. Tajiri aendelee kuwa tajiri, kiongozi aendelee kuwa hivyo, asitoe kijiti. Dini, narudia, dini. Mungu ameonyesha dini inakwenda kuharibia watu wakati wa Mungu kubarikiwa. Dini. Haleluya. Kingine ambacho pia Mungu akaniambia mwaka huu pia Muwe wasiri. Muwe watu wasiri. Yale ambayo Mungu atakusemesha ni ya kwako wewe na Mungu. Labda ambaye unaweza ukamweleza, labda mtumishi wa Mungu tena ambaye anakulea. Sio kila mtumishi ambaye anakulea amekubebea mzigo, sababu huyo kumwambia atajua anakuombeaje, anakusaidiaje. Kuna vitu hata mke wako usimwambie, kuna vitu hata mume wako usiambie, kwa sababu nimeona kuna habari zinatoka zinaenda, alafu ibilisi anatumia hizo habari kuja kukuangamiza. Hata pia jana kuna mama mmoja pia nimeongea naye jana, na hivyo hivyo tena yeye kabisa kaona mpaka mlango wake umevunjwa, alafu kuna waizi wanaingia wanataka kumwangamiza. Lakini mimi kabisa nikaonyeshwa kuna habari za watu wa kanisa zimetoka, watu wameongea habari zao mahali pasipofaa, zikasikika. Adui akasikia, akapanga mipango ya kuharibu nini wakati. Chungeni kuongea ongea kwenu. Umeenda saluni, mnazungumza mambo yako ya msingi, mambo yako ya muhimu unaongelea pale. Kumbuka hawa ambao wako pale sio watu wana nini? Wana Mungu. Watayachukua, watakupiga nayo. Unaumwa vizuri, umesikia mwili wako unakuuma au unaumwa, usiandike naumwa, naumwa. Nyie mnajua hata hapa kuna kipindi hapa mama yangu huyu alikuwa anaumwa. Nimwambiaje? Piga kimya, kausha. Kwa sababu gani? Najua hii ni vita, wanataka kumuondoa. Sasa ni kweli kuna watu pia unaweza ni vizuri ukawaambia. Lakini huwezi kujua, unaweza kuwaambia tu kwa nia njema. Akaongea tu mahali kwa nia yake njema. Sasa huko mahali ambako ataongea shida. Nafikiri nakumbuka ile kipindi. Nafikiri pia hata pia hapo wengi pia mlikuwa hamjui, si ndio? Kimya, piga kimya. Ukishapona sasa ndio useme. Kwa jamani, nilikuwa hivi. Kwa nini? Walitaka kumuondoa, walitaka kumuua. Akaonyesha kwamba amekimbia kifo, amekimbia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huu mwaka pia muwe nini? Muwe wasiri, msiongeongee ovyo. Msiongeongee ovyo. Mambo yako ya familia kama umeongea basi labda kwa mtumishi wako, mtumishi wa Mungu ambaye anakuongoza. Haleluya. Haya, kingine Mboe nishasema, Tulia nishasema. Nyingine kuzimwa sauti. Pia nimeona watu watazimwa sauti. Watu wale ambao wana vipawa, wana uwezo wa kufanikiwa. Nimeona pia wanainuka watu kuzima. Kwa mfano kabisa, labda kabisa unaweza ukaamua leo hii unajitolea kufanya kitu fulani, anakuja mtu anafunika kile ambacho unajitolea kisionekane. Naelewa vizuri eh? Nimeona kuna kufunikwa, watu watafunikwa wasisikike, wasionekane. Unajua ili ufanikiwe lazima uonekane mahali, sawa eh? Utafunikwa. Kwa hiyo kwenye maombi yako utashughulikia hilo. Wanaopanga wakufunike wasiweze, wakutane na mkono wa Mungu. Kuna hiyo kufunikwa. Kama kabisa ni mfanyakazi umeajiriwa, unafanya kazi vizuri kwa kujituma, anakuja mtu anakufunika, ataongea vibaya au kashfa ili tu wanaokuona taswira ibadilike, wakuone vibaya. Mwaka 2000 na ngapi? 25. Wacha Mungu wanatakiwa wapambane, waonekane, lazimisha kuonekana, lazimisha force, lazimisha kabisa. Wewe Bwana amekwambia wewe ni mbunge, lazimisha. Usiangalie, unajua chama kina hiki, kuna sio utaratibu wa chama. Achana na utaratibu ya chama, lazimisha wakuone. Fanya kitu kionekane. Kama hawaoni, onyesha hii hapa, hiki hapa. Haleluya. Kwa hiyo pia ni mwaka wa kuonyesha. Ya mwisho, tayari nishasema hii. Wakati wa kuharibiwa tayari nimeshaongea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi naomba tuingie kwenye maombi sasa. Tuingie kwenye maombi kidogo, alafu tutaingia kwenye kushiriki meza ya Bwana, na baada ya hapo kuanzia kesho au leo utaanza ule mfungo wa Wa usiku. Sasa usiku usile kitu, hata kama ni usiku kaamka ukasikia njaa, chukua tu maji kunywa basi, lakini usiweke chakula. Au basi kama ni kula, basi kula saa 11 ya ile ya usiku. Yaani kama njaa imezidi basi ile ya kule, lakini kuanzia saa 10, saa 1 ile mpaka saa 9 usiku usile kitu hapo. 9 au 10 pale. Bwana asifiwe sana. Basi naomba usimame vizuri. Simama vizuri, twende kuomba. Naomba leo tutaomba uchukue nafasi yako. Unaomba kwa mamlaka, nachukua nafasi yangu, nachukua. Kuna watu kabisa Mungu amewaandaa wakubariki, wakushike mkono. Hao watu unatakiwa waite. Watu wako wote waite. Kuna watu kabisa watoto wao wamechukuliwa, unaomba waletwe, nafsi zimechukuliwa zirudishwe. Basi naomba usimame. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame, tusimame, tusimame. Watoto wao mweke chini, tusimame tuombe. Wakati kwenye viti. Au bebe sawa. Au soma naye. Tuombe, tuombe. Tunaomba kwa ajili ya huu mwaka, nafasi yako ya huu mwaka kiroho na kimwili. Bwana atende jambo, Bwana atende jambo. Nataka uombe kabisa kwa moyo, sema Yesu.